Yes, mwana AfroMedia, karibu tena katika zile zinazotrendi na kutikisa mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi bwana Dogo Sergeant ametua Mjini FM kwenda kufanya interview. Tutakumbuka wote kupitia mitandao ya kijamii kuna klipu ambazo zina trendi sana siku hii ya leo inazomhusu Dogo Patten bwana. Dogo Patten mjini jana alikuwa Mjini FM kwenda kufanya interview, na hapo aliweza kufanya interview na kuulizwa baadhi ya maswali bwana, kitu ambacho kiliibua mjadala mzito pale alipoulizwa kuhusiana na swala zima la elimu yake na namna maisha yake ya shuleni na masomo anayoyapenda akiwa shuleni bwana, huku akihide education background yake bwana, kitu ambacho kiliwafanya mapresenter wa TV hiyo pamoja na redio waweze kumchomolea out na kumsimanga kinoma noma. Sasa mashabiki wa Dogo Patten na wa Tanzania wanaofuatilia burudani wengi sana wamekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na kile kilichofanyika jana. Haitoshi kusema hivyo, sasa leo wamemleta mpinzani wake ama mkinzani wake, hapa namzungumzia Dogo Sergeant. Leo ametua Mjini FM kwenda kufanya interview. Tutakumbuka mchana wa leo pia Salama akiwa nchini Marekani huko New York aliweza kuposti pia hii skendo ama hii issue ambayo ilitokea jana kwa Dogo Patten, huku akiwataka Watanzania wenye nia njema na kile kilichofanyika jana basi waweze kusubiri akiamka ndipo ataweza kutoa tamko. Lakini pia tuliona mjadala mkali dhidi yake na Haji Sunday Manara, huku Haji Sunday Manara akijaribu kumrushia maneno Salama ambaye ndo mmiliki wa hii Mjini FM kwamba inawezekana vipi Dogo aweze kuonewa kwenye interview kidesign kama vile walichokifanya ni kumnyanyasa bwana. So leo Dogo Sergeant naye ameweza kutua Mjini FM kwenda kufanya interview, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sana kushangaa. Tunafahamu utata uliopo kati ya Dogo Sergeant pamoja na Dogo Patten katika gemu yao nzima na historia nzima ya mziki. Hao walikuwa ni marafiki sana, lakini baada ya mafanikio bwana yakaweza kuwatenganisha. So far hao wote ni wanamuziki ambao wanaendelea kuchipukia, na mimi ninakujuza yale yote yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii. Stay tuned, kuna jambo lingine linakuja hapo punde. Kama bado hujasubscribe AfroMedia, basi ni wakati sasa unaweza ukasubscribe, tuendelee kukujuza yale yote yanayojiri kupitia mitandao ya kijamii.